Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Vijana wa Gen Z wameweza kufanya serikali ikapunguza mambo ya economic empowerment. Serikali ilikuwa imeanza kutumia mambo ya economic empowerment ili kuinua siasa zao ambazo zilikuwa zimekufa. Serikali ilikuwa inatumia mamilioni ya pesa kila wiki kupitapita kila eneo, kila kaunti, wakisema kwamba wanapiga jeki mama mboga, wanapiga jeki vijana wa bodaboda. Lakini sasa hivi kulingana na taarifa ambazo nimepokea, serikali imelazimika kusitisha kwa muda zoezi hilo. Kwa nini? Ni baada ya vijana wa Gen Z Jumapili iliyopita kufanya jambo ambalo liliweza kushtua serikali. Jambo lipi? Mnakumbuka siku ya Jumapili vijana wa Gen Z waliweza kujiandaa, wakajiorganize kupitia kwa mtandao wa TikTok, wakaenda mpaka Othaya nyumbani kwao Kaluma Boy, kisha wakampiga jeki. Kwa nini waliweza kumpiga jeki? Kijana huyu amekuwa akiomba msaada kupitia kwa mtandao wa TikTok, akionyesha jinsi ambavyo baba yake mzazi anavyoteseka, anahitaji matibabu ya dharura, baba yake yuko na stroke. Lakini hakuna hata mwanasiasa mmoja mwenye aliweza kujitokeza akasema kwamba sasa hizi pesa za empowerment wacha tupeleke Othaya tumsaidie Baba Kaluma apate matibabu. Vijana wakajiandaa, maelfu ya vijana wakasafiri mpaka Othaya. I think Othaya inapatikana Nyeri. Wakaweza kuandaa mkutano, wakachangisha zaidi ya milioni 10 ndiposa baba huyu apate msaada, aweze kutibiwa. Furthermore, wawekezaji mbalimbali wakaweza kutoa pesa wajengee familia hii nyumba ambayo ni nzuri. Sasa kitendo hichi cha vijana kuweza kusafiri all the way to Othaya kwenda kuchangisha zaidi ya milioni 10 kimeshtua serikali. Serikali imeanza kujiuliza maswali. Vijana wanaenda wanachangisha pesa zaidi ya milioni 10 kusaidia mtu ambaye anahitaji matibabu, ili hali wao wanapitapita kwa kila kaunti eti kwamba wanapiga jeki, ni pesa ambazo wameweza kuiba za wananchi wa kawaida. Angalau hizo pesa wangezipeleka ziende zisaidie hata kwenye mahospitali, madawa. Kuna watu ambao ni wagonjwa kwenye vijiji, lakini wao wamekuwa wakitumia zile pesa kuweza kujikuza kisiasa. Sasa ninaambiwa kwamba kile kitendo cha Gen Z kuweza kuchangisha pesa, kusafiri mpaka upande wa Othaya kimefanya serikali kusimamisha hilo zoezi kwa muda. Wamerudi kwenye meza, wamerudi kwenye drawing board kustrategize ili kuweza kusimamisha mwendo ambao Gen Z wameweza kuanzisha. Wacha nikuambie, kipindi ambapo Gen Z walitoka kwenye streets walipokuwa wanaandamana, sio eti kwamba walishindwa, walirudi nyuma kuenda kustrategize, walirudi nyuma kuenda kwa drawing board. Na hii drawing board ambao sasa wameweza kuileta, jibu ambalo wameweza kutoka nalo pale ni waanze mambo ya kujenga hospitali, kusaidia wale ambao hawajiwezi. Hicho kitendo kimeweza kushtua serikali kwa sababu wao wataenda kumalizwa kisiasa. They are going to remain irrelevant, kwa sababu wananchi watawaona kwamba hawafanyi kazi. Wananchi watawaona kwamba wako na mamlaka, wako na uwezo wa kusaidia, lakini hawasaidii.
I am being told that hii maneno ya Kaluma Boy, it has sent shockwaves throughout the political class. Imeleta shida mahali, imetetemesha mahali. Kwa sababu, they know that if Kenyan youth continue like this, the politicians remain irrelevant. What does that mean? It means that other people will become more relevant than them, and that means end of career. And I can tell you, because wamekuwa wakifikiria empowerment ni upelekwe State House udanganywe na kapikipiki, upelekwe State House udanganywe na mchele na nyama, upelekwe State House udanganywe na 1,000 ama 2,000, upelekwe State House udanganywe na juice cola. Now wewe unaenda huko unapatiwa 2,000. Kaluma Boy, the youth of Kenya have shown the government of Kenya how empowerment is done. Kaluma Boy, it's in the public domain now. He received more than 10 million from the youths of Kenya. 10. Plus other goodies. That is what now you call empowerment. Na ndio maana unaona hizo ma empowerment programs zao zimepungua kidogo because they have been shown by the Kenyan people how a youth empowerment program is run.
Nikiwaeleza kwamba hawa vijana wa Gen Z wao ndio wataamua rais wa mwaka 2027, sitakuwa nimekosea. Hawa vijana wao ndio watachagua rais ambaye atakuwa anaongoza hili taifa letu la Kenya, whether you like it or not. Serikali itajaribu kuhongana pesa, itajaribu kuwaita vijana kuelekea State House, itajaribu kuweza kuwahonga vijana, lakini hawataweza. Kipindi ambapo Gen Z walitoka kwenye streets, si eti kwamba walikuwa wameshindwa, walirudi nyuma kwa sababu walikuwa wametimiza lengo lao, wakarudi nyuma kwenda kupanga tena. Sasa wamepanga, wamekuja na jibu. Serikali tena imeshtuka, imepatwa off guard. Yale mambo ambayo walikuwa oh, sijui ni empowerment, wanaita akina mama wanaweka chini ya mti, kila mmoja anapata 200 200, wengine 60 bob. Hayo mambo yameweza kupitwa na wakati, na ndio maana serikali imeweza kuamua kurudi nyuma kuangalia swala hilo la empowerment upya. Lakini hii serikali ingekuwa inajali mwananchi wa kawaida, hizi pesa ambazo wana waste kuweka ndege mafuta, kuhonga wananchi hapa nje eti ndio waweze kupenda hii serikali ya Bwana Ruto, wangekuwa wametumia kwenye mambo ambayo yanasaidia. Hapa nje tuko na watoto ambao hawajaenda shule. Wangekuwa wameweka hizo pesa ziweze kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu, ingekuwa bora. Hapa nje tuko na vijana ambao hawana kazi. Hizo pesa wangekuwa wameziweka ili ziweze kusaidia watu ambao hawana kazi, ingekuwa bora. Hapa nje tuko na wagonjwa. Hizo pesa kama zingeelekezwa kwenye hospitali, bila shaka wagonjwa wangepata matibabu ya bure, wagonjwa wangesaidika, madawa yangepatikana. Lakini kutokana na kwamba hawa wanasiasa wako na ubinafsi, wanajitakia mema wao peke yao, ndio maana wanataka kupitisha mambo ya economic empowerment. Like now, kuna huyu blogger mwenye anaitwa Maverick Aoko akaja kwenye mitandao ya kijamii akachapisha hivi: I want to deviate from the usual updates and speak about painful reality. Akasema kwamba itabidi awache mambo ya blogging ya kawaida ya kupigia wanasiasa kampeni. In Samburu, Wamba people are dying of hunger and thirsty. Children and elderly grandparents are the most affected. So far, 3 lives have already been lost. This morning, an elderly mzee in Koiting village passed away after going a full week without food. This is not a statistic. These are our people. Their time is ticking, and unless something is done urgently, we risk facing a disaster in our own backyard. Na nielewe mpenzi mtazamaji, Maverick Aoko akasema kwamba Samburu watu wanafariki. Kwa nini? Kutokana na njaa. Na pale tuko na viongozi ambao kazi yao wanatuambia tutam tutam tutam, kipindi ambacho watu wanaaga dunia kutokana na ukame, kutokana na njaa. Pale watu wanaaga dunia, lakini serikali inachafua pesa, sijui wanapitapita mambo ya economic empowerment. Hizo pesa wangenunua vyakula wapeleke upande wa Samburu waweze kusaidia wale ambao wanafariki. Hizi pesa ambazo wanaongana hapa nje ndiposa waweze kupendwa, wangeenda wapitishe maji upande wa Samburu, wangekuwa wamesaidia wananchi. Alafu maybe Gen Z wakianzisha initiative kama hii tena, serikali itakuja ijaribu kuua hiyo initiative, kipindi ambapo Wakenya wanaaga kwa njaa, lakini kuna pesa ambazo serikali inamwaga left, right and center. Let me tell you, their time is coming. The time for these politics, these politicians is coming. They will go home. I swear they have to go home. Yaani tuko na wanasiasa kutoka upande wa Samburu, badala ya kuweza kusaidia wananchi ambao wanafariki njaa, badala ya kuweza kuleta miswada ndani ya parliament ambayo itaweza kusaidia wananchi, kazi yao ni kutuambia tutam tutam tutam. Upuzi mtupu.